Ile hali ya kumwaga mapema, yani ndani ya sekunde kadhaa wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, kitaalam inaitwa premature ejaculation. Premature ejaculation ni moja ya changamoto ambayo inawatokea wanaume wengi sana duniani, na moja ya visababishi vikubwa ambavyo vinapelekea changamoto hii kutokea ni kupaniki kabla ya kuanza kushiriki tendo la ndoa, au unakuwa una mihemko, hofu, uoga, wasiwasi. Lakini pia inaweza ikachangiwa na hali ya kuto kushiriki tendo la ndoa kabisa, au ni muda mrefu tangu umeacha kushiriki tendo la ndoa. Lakini zaidi huwa inasababishwa na changamoto ya kuwa na msisimko mkubwa kwenye uume. Hali hii inaweza ikasababisha hali ya kumwaga ndani ya sekunde chache wakati wa tendo la ndoa. Sasa mara nyingi kuzuia changamoto ya kumwaga mapema wakati wa tendo huwa inategemeana na nini kisababishi kilichopelekea changamoto hiyo kutokea. Kama unamwaga mapema kutokana na hali ya kupanic au una mihemko kabla ya tendo, maana yake zuia hiyo hali ya kupanic na kuwa na mihemko kabla ya tendo ili changamoto hiyo ipotee. Sasa ukijikuta unazuia, unajitahidi kuzuia kumwaga mapema lakini hali inazidi kubakia vile vile, fanya haya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, wakati unapokaribia kwenda kumwaga, yani unapopata zile hisia za kumwaga, stop, acha kushiriki tendo la ndoa kwa sekunde kadhaa, alafu baada ya sekunde kadhaa endelea kushiriki tendo. Njia nyingine ni baada ya kuwa umepata zile hisia za kumwaga, toa maumbile yako nje, alafu bonyeza bonyeza, yani binya binya kile kichwa cha uume kwa sekunde kadhaa, alafu baada ya hapo endelea na tendo la ndoa. Hii ni baadhi ya njia ambazo zitakusaidia kuchelewa kumwaga pindi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Ukiona unafanya hivyo bado hali inazidi kuwa vile vile, basi utatafuta matibabu kwa kutumia wataalamu mbalimbali wa afya, au utachukua namba kwenye bio, alafu nitakushauri nini kifanyike zaidi ili kuzuia changamoto hiyo isiendelee kutokea. Karibu, nikutakia wakati mwema.